Pale mnauzia waru wanakuja kuwahubiria, pale mnafanyia kazi, yani mpaka stage wanakuja kuhubiri.
Kuna kitu umesema, uongo inahitaji vitu mingi, inahitaji nguvu na pesa.
Uongo, uongo, Uongo inahitaji kila kitu na bado haiwaki.
Ndio maana Ruth alitumia hizo zote.
Alitumia hizo hizo na hizo hizo ndio anachukua hao mapasta wakuje awalipe.
Waseme.
Cinema specialist wa uongo.
Yes. Yeah.
Waseme
Watumwe sasa nje. Waende wakaperform miracle sababu amepewa milioni 1 ndio.
Na anawajengea kanisa State House ya 1.2 billion.
Kwanza kujenga kanisa kwa State House ni makosa kubwa sana. Hata nilishangaa kusikia kumeishi kanisa State House. Hii nchi si ya Wakristiano, my friend. Angalia katiba mzuri, si a secular state. Na sisi wenyewe tuko na alama za uchungu ya Christianity. Na watu wengi wamesahau tuko na hizo scars za Christianity. Sababu hakuna boma hapa haina mtu aliuawa wakati Christianity ilikuwa inakuja. Ni nini mzuri inakujanga na vifo ya watu? Hawa watu walikuja na uongo, na hii uongo ndio inaendelea kuuzwa saa hii. Na tafadhali amkeni. Na unaona kufungua macho si kumaanisha
Kwa hivyo hiyo kanisa tumeipiga marufuku State House.
haifai, sababu boss, wacha nikwambie kitu moja.
44.
Mungu hakufanya makosa kukuumba wewe ukiwa Mluhya. Mungu hakufanya makosa kukuumba wewe ukiwa Mkisii. Mungu hakukupea hiyo mila na tamaduni zenu kimakosa, na sio setani alipeana hizo. Mungu alitupea hizo, including lugha ile tunaongeanga. Kila mtu ako na lugha ile anaongeanga kwao.
Yes.
Na hiyo ni Mungu alitupea. Hakuna pahali wazee walikaa wakatengeneza Kikamba, wazee wengine wakatengeneza Kikisii, wazee wengine hata hao wenyewe hawajui Kikisii ilitoka wapi.
All right.
Sababu ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.